Nimeomba na hata kuamini. Haleluya, haleluya, makofi kwa jina la Jehova Mungu wetu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inua mkono. Inua mkono kwa Yesu. Ambia na roho za giza jinsi neno la Mungu linanena. Na tuna kila mara nimekuwa nikiwaambia mambo yetu ya hapa inabaki hatuyatoi nje, kwa maana we are here on neutral ground. Shida yako ni shida yangu. Bwana asifiwe. Na tumekuja hapa kuinuana, kusaidiana, kusimamishana, na tunapofanya hivyo tuweke kando mambo ya dini tukiwa hapa. Bwana asifiwe. Ili Mungu aweze kufanya nini? Kuinuliwa. Nataka mlete himizo kwa ufupi. Ability to hear God. Uwezo wa kumsikia Bwana, kumsikia Bwana. Kuna mambo mengi hufanyika katika ulimwengu wa kiroho. Kuna jinsi unastahili ukue katika kiwango cha kumsikia Mungu. Bwana asifiwe. Mambo haya yamefichwa kwa makanisa mengi, hawataki kuambia watu ukweli. Ndiposa unapata ya kwamba kuna shida zimejaa kanisani. Makanisa mengi yameanza kuabudu miungu mingine, neno limeanza kubatilishwa, wameanza kuinamia vitu vingine. Unapata mnapoenda makanisani, badala ya kupona mnakuwa wagonjwa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hamna ule uwezo, you don't have the ability to hear God. Kuna siri ya kumsikia Mungu, kuna siri ya kusimama na uungu. Bwana asifiwe. Unaona ya kwamba wakati Yesu alipokuwa hapa duniani aliweza kuongea kuhusu self denial and willingly embracing the grace of the heart. Bwana asifiwe. Ni wewe mwenyewe unachagua kwa moyo wako ya kwamba ningetamani niwe mahali hapa, ningetamani niwe kiwango fulani. Bwana asifiwe. Sisi hatukuja kusukuma mtu awe kiwango fulani mahali hapa, bali ni moyo wako unapochagua kumpendeza Bwana, unapotamani kumsikia Bwana, kuna vitu inafanyika. Ukiangalia Wakorintho wa pili, au vijana wenye wako nje nitawafukuza, wanapiga kelele kule nje. Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 9 na 10. Kuna neno linaongelewa mahali hapa. Yesu anaongelea neno mahali hapa kuhusu udhaifu, kuhusu unyonge wetu. Na kuna wakati neno linasema katika unyonge wetu ndipo Mungu hunena. Bwana asifiwe. Katika udhaifu wetu, watu wengine hufikiria lazima tupige kelele nyingi ndio Mungu afanye miujiza. No. Bwana asifiwe. It is very different. When you want to hear from God, your prayers come from the inner man. Kutoka ndani ya moyo wako. Unaangalia shida zako ukasiweka kwa Bwana. Na unapoona uchungu wa mapito unayoyapitia, ukiita Bwana anaitika. Bwana asifiwe. Hapo hautang'ang'ana. Mimi nilipofunuliwa mambo haya, huwa nikiutumu, huwa sitaki kung'ang'ana, kwa maana najua kuna yule anayefanya. Bwana asifiwe. Ninamsikiza tu akisema this sickness are off, ninayaamuru yato. Akisema kuna kitu fulani, when God reveals something, it's halfway solved. Bwana asifiwe. Kuna viti hapa ndani, wanaweza ingia wapate viti wenye wako nje. Bwana asifiwe. Baba Manu, nafikiri ungesaidia hii viti mbili iende huko. Kuna wandugu wako nje hapo. Hata hii ya mbele iende nyuma huko, kama wanaogopa kuja mbele. Uzuri hii ni no war zone. Wasaidie irudi nyuma kule.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Baba unaweza nisomea Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 9 na 10.
Biblia inasema hivi:
Evangeli boleli.
naye akaniambia,
Malala ikambole.
neema yangu ya kutosha,
Ali ni sisi syange sikhuola.
maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Khubela bunyali bwange bwola na khukholekha mubulemefu.
Basi nitajisifia udhaifu wangu
Nesese nja khwisimila mubutekhele bwose mubusangafu bukali.
furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu.
Ili bunyali bw'omwami bukhele khungaki khwange kwako
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu
esimisibwa nende butekhele
na ufidhuli
nende bumani bwa
na misiba na adha
nende kamatinyu nende kimirungo nende chishida khubela Kristo.
na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu
Kaba imbe mutekhele namwe mbomo otambi kamani abona anenyola kamani.
ndipo nilipo na nguvu.
Bwana asifiwe. Hapa mtumishi wa Mungu Paulo anaongea about weakness. Bwana asifiwe. Na unaona.